Sasa siwezi kwenda baharini, nitavuka salama. Kiswahili si kizungu,
Anasema nalisegeda kwanza kabla kae.
Na Mziba Waziri unataka kuona hiyo image yake hapo. Oa, oa. Chukule picha.
Asante sana kwa majina, mimi naitwa Fatuma ni Masare Ramadhan, mimi ni mkazi wa Kilifi. Yes, kwa majina naitwa Fatuma ni Masare Ramadhan, mimi ni mkazi wa Kilifi County, lakini Kilifi North ndio sub county yangu. Nimefurahi sana kufika hapa Mariakani. Leo ni tarehe 7 mwezi wa 8, ni jana tuliweza kulaunch International Youth Week, na leo ni siku ya kwanza kabisa kwenye ile wiki yetu, na tulichukua ile tarehe 7 kuweza kucelebrate hapa kama vijana. Vijana tumelia kwa miaka mingi sana, oh, tumeachwa nyuma sana, lakini tumeamua kama Youth for Youth, ambayo ni nyumba ambayo ilijengwa na vijana ili vijana wote waweze kuwa kwenye nyumba moja. Tumeamua acha tuje tukae pamoja, vijana wa Rabai Sub County na vijana wa Kaloleni Sub County, tufanye jambo letu. Ndio tumekuja tumepatana leo, tuna celebrate our talents, tuna celebrate innovation zetu, na tunaweza ku celebrate tuweze pia kujuana, kwa sababu vijana pia sisi hatuonani, tuko ni watu wa shughuli nyingi na watu wa hustles nyingi. Kwa hivyo tumeitenga siku kama ya leo tuweze kupatana, tuweze kuenjoy. Changamoto nyingi vijana wa Kilifi ambazo tunazipitia, na sio vijana wa Kilifi peke yake, hata Kenya nzima, huwa ni resources. Ukimuuliza kijana yote changamoto yako ni nini, atakwambia ni resources. Sasa resources kama siku ya leo ndo tuje tuambiane sasa resources tunazitoa wapi? Ni kundi gani ambalo tukienda ama ni ofisi gani ambayo tukienda tunaweza tukapewa resources ili tuweze kufund biashara zetu? Maana sisi vijana tuna ideas, tuna mabiashara tumeandika, tumeweka proposals nyumbani, lakini hatujui tuzipeleke wapi ili tuweze kupata ile pesa kufanya vitu vyetu. Kwa hivyo changamoto kubwa, na naamini naongelelea vijana wengi sana hapa nchini nikisema kwa changamoto kubwa sana ya vijana ni resources, na pia changamoto lingine ambalo ni janga ambalo tumekuwa tukilipigania kwa miaka mingi ni madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya yamekula sana vijana wetu Kilifi na pwani nzima. Kwa hivyo tukipata kama siku ya leo tunaweza kuhamasishana, iwe ikiwa mambo ya kuacha mihadarati na mambo ya vile tutakavyopata pesa ili tuweze kufanya biashara zetu tuweze kujikimu.
2, 1.
Kwa majina mimi naitwa McGowan Sebastian, mimi ni kiongozi wa vijana na pia member of Youth for Youth. Na leo tumejumuika hapa kufurahia hii sherehe ya leo ya vijana, na nimefurahi sana kwa sababu vijana wamejitokeza. And our main aim ni kuwa vijana saizi they have to be at the table. Na sisi tumeamua tutashikana na vijana, tutatembea kila kona ya Kilifi ili kuwaeleza vijana umuhimu wao wa kuwa kujitokeza mbele na kuhakikisha kuwa wamegeuza ile mtindo watu wamekuwa wakisema kuwa wazee ndio wa kwenye kutembea mbele. Kwa leo sina mengi ya kusema, I want to echo mwenzangu kile aliyosema na kuambia kuwa Youth for Youth is there to stay and we are here, na tumeanza leo, tumeanza na Kaloleni na Rabai, kesho tutafika maeneo mengine. Naomba vijana wenzangu wa Kilifi County tushikane, tutembee mbele na Kenya yote tushikane kama vijana, tuangalie mbele. It's our time to be at the table. Let us grasp the opportunity. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asanteni.
Sasa
Twende, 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 twende.
Yanipa shida, ila nitajaribu nitazama. Sitaki tena, yamenichosha, sipendi tena mapenzi ni basi, nipende mimi.